Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Utakubaliana na mimi ya kwamba hakuna neema bora kama Uislamu. Sisi kama Waislamu tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele na kujipamba kama Waislamu. Leo nikukaribishe ndugu yangu Muislamu, uungane nami kwenye Ncha Kali Podcast nikiwa na Sheikh Shamsi Elmi tukizungumza kuhusiana na haiba ya Muislamu, miongoni mwa vipindi vizuri mno. Karibu sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana katika Ncha Kali Podcast. Wewe mtazamaji unayetufuatilia na yeyote ambaye anatusikiliza, hii ni Ncha Kali Podcast. Mimi ni Rajab Msami na kukaribisha tena, ikiwa ni siku nyingine tunakutana kwenye Ncha Kali Podcast, na leo tutakuwa na mgeni kama ilivyokuwa ada. Meza hii huwa siwezi kukaa peke yangu kwa kuwa ni Ncha Kali hii. Kwa hiyo tunakuwa na mgeni ambaye tunajumuika naye mezani kwa ajili ya kuzungumza mambo kadha wa kadha yanayohusiana na dini yetu adhim ya Uislamu. Na kama ilivyokuwa ada ya siku nyingine zote tunakuwa na wageni wetu. Leo pia tunaye mgeni wetu, tuko na Sheikh Shams Elmi, ndiye mgeni wetu kwa siku ya leo, na tuna mengi tu ambayo tutazungumza naye kupitia hapa katika meza hii ya Ncha Kali Podcast. Lakini kwanza kabisa nikukaribishe Sheikh Shams uweze kuwasalimia wasikilizaji na watazamaji wanaofuatilia podcast yetu hii ya Ncha Kali. Karibu sana Sheikh.
Jazakumullahu khair Sheikh Rajab. Nashukuru sana kuwepo katika kipindi hichi cha Ncha Kali au podcast hii ya Ncha Kali, na niwasalimie tu wasikilizaji wetu na watazamaji wote.
Naam, karibu sana.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa niaba yao, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji na msikilizaji unayetusikiliza leo katika Ncha Kali Podcast nikiwa na Sheikh Shams Elmi kama ambavyo amejitambulisha na kutusalimia. Leo tutazungumza hapa kuhusiana na miongoni mwa mambo muhimu sana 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 kwa kila Muislamu, na utathibitisha hiki ninachokizungumza kadri utakavyoendelea kuyafuatilia mazungumzo yangu na Sheikh Shams hapa. Lakini kiujumla leo tutazungumza kuhusiana na haiba ya Muislamu. Haiba ya Muislamu. Nikukaribishe sana na nikutake uwe na umakini mkubwa sana katika kutufuatilia ili kuhakikisha unafaidika na kile ambacho tutakizungumza hapa na Sheikh Shams Elmi. Sheikh, tunakwenda kuzungumza kuhusiana na haiba ya Muislamu. Ukiangalia hii sentensi ndogo, wengi kati ya wanaotusikiliza wanaweza kuwa wanafahamu neno hili haiba kwa namna ambavyo wanafahamu.
Naam.
Labda kwa faida, haiba ya Muislamu, tuanze na neno lenyewe haiba. Tunamaanisha nini tukisema haiba, au neno hili lina maana gani?
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na kumtakia amani Bwana wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na tunashukuru kuwepo katika kipindi hichi cha Ncha Kali ambacho kama ulivyosema tutazungumzia haiba ya Muislamu.
Naam.
Sheikh Rajab, tunaposema haiba ni neno la Kiswahili ambalo limetoholewa kutoka katika Kiarabu kwa maana ya haiba, na ukichukua maana ya Kiarabu ya haiba ni aina fulani ya mtu mwenye kuogopesha, anayestahiki kuheshimiwa, yani ndio maana yake kwa ujumla.
Kabisa. Naam.
Lakini lugha ya Kiswahili imekuwa ni lugha maskini katika upande wa misamiati, kiasi cha kwamba inaweza kuwa ukazungumza msamiati ambao unawakilisha maana fulani, lakini ukawa haukusudii huo msamiati.
Sa. Kabisa. Kabisa kabisa.
Haiba unaweza ukaita shakhsia, lakini vile vile shakhsia ni neno la Kiarabu.
La Kiarabu.
ambalo limetokana na shakhs. Shakhs ni mtu. Kwa hiyo ina maana shakhsia ni zile sifa zinazomtambulisha mtu kwa watu wengine. Kusema Sheikh Rajabu Msami, nikianza kuelezea sifa zake jinsi alivyo, si tu za kimaumbile bali inawezekana za kitabia na mienendo.
Naam.
Kwa hiyo nakuwa nazungumzia shakhsia ya Rajabu Msami au haiba yake.
Msami, naam.
Kwa hiyo inabeba maana hiyo. Lakini kwa ufupi, ukiangalia katika upande wa lugha ya Kiingereza inaweza kuwa imefafanua kwa upana zaidi.
Naam.
Tunapozungumzia haiba ya Muislamu au shakhsia ya Muislamu, tunazungumzia kitu kinachoitwa character. Character. Na katika Kiingereza wametofautisha kati ya character na personality na reputation. Hivi ni vitu viwili vyote vinamhusu mtu, lakini vyote tofauti.
Character, personality na reputation ni misamiati mitatu ambayo yote inamhusu mtu, lakini ikiwa na maana tofauti tofauti.
Na reputation, naam, tofauti.
Tupitishe Sheikh humo katika hii misamiati mitatu kwa ajili ya kumjenga anayetutazama na anayetusikiliza kuweza kuifahamu vizuri, ili tukirudi katika kile kikubwa tunachokizungumza, haiba ya Muislamu, awe na uelewa mpana wa yote haya.
Naam. Naam. Tunapozungumzia haiba ya Muislamu kwa maana hiyo ya lugha yetu ya Kiswahili,
Naam.
haitofautishi kati ya maeneo haya matatu, na ndio maana tumelazimika kurudi katika lugha ya Kiingereza ili kuweza kutofautisha.
Ulitangulia kusema umaskini wa lugha yetu unaweza ukafanya misamiati yake kueleweka ikawa shida.
Umaskini wa lugha yetu ni sahihi kabisa. Kwa hiyo tutawaachia wasikilizaji wetu watafute maana inayowakilisha hizo maana.
Naam. Kabisa.
Sisi hatuna misamiati hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo tunaposema haiba ya Muislamu ambaye katika Kiingereza imegawanyika katika makundi matatu: character, personality na reputation.
Na reputation. Naam.
Personality ambayo mara nyingi sana watu ndio wanaitafsiri kwamba ni shakhsia, kwa sababu Kiingereza ni person, Kiarabu ni shakhs.
Naam.
Kwa hiyo imekuwa kama vile imetafsiriwa personality ndio shakhsia.
Ni shakhsia, ndio.
Naam. Lakini maana ya personality ni zile sifa ambazo mtu anapenda kudhihirika nazo. Yaani Sheikh Rajab, wewe unapokuwa unatoka nyumbani kuja studio kwenda sehemu yote, kuna nguo ambazo utavaa, utajiangalia kwenye kioo, ile njia ya uvaaji wako, unavyozungumza, njia ya uzungumzaji wako, unavyotembea, unavyotabasamu, hii kila mtu anapenda adhihirike katika madhari fulani.
Naam.
Hii inaitwa personality.
Naam.
Ni ile picha ya nje ambayo mtu angependa watu wamuone kwayo, wamfahamu kwayo. Reputation ambayo kwa maana nyingine tunasema labda ni kweli tunazungumzia kwamba ni sifa au watu wanavyomfahamu mtu.
Naam.
Reputation ni watu wanakufahamu vipi wewe
Sio wewe mwanzo kwenye personality ni wewe unavyotaka watu, lakini reputation ni namna ambavyo watu
na unavyotaka watu wakufahamu. Watu kwa maana watu wakiulizwa kuhusu, samahani nitakuwa natoa mfano kwako Rajabu Msami, sawa, Rajabu Msami, wataanza kumuelezea.
haina tatizo. Naam.
Sasa ingine unaweza kuelezea vitu ambavyo wewe utashtuka, lakini hiyo ndio reputation ambayo imefika kwa watu.
Ndio. Kabisa. Kwa watu.
Reputation inatengenezwa na watu, unaitengenezi wewe. Unaweza kuwa umeisababisha, lakini mara nyingi inatengenezwa na zile mitazamo ya watu, hasa perception, watu wanakuangaliaje.
Naam.
Inawezekana kuna vitu unavifanya wewe mwenyewe huvifahamu, lakini vinatengeneza reputation kwao. Mfano mdogo ni kwamba wanasiasa mathalan. Wanasiasa mara nyingi sana anatafuta reputation, kwa sababu reputation ndio inamsaidia katika kazi yake.
Kazi yake ndio.
Wasanii wanatafuta reputation kwa sababu mwisho wa siku anatakiwa awe na wafuasi wengi.
Naam.
Kwa hiyo atafanya kila aliwezalo ili aweze kugusa hisia za watu waweze kumkubali. Unakuta mwanasiasa amembeba mtoto mdogo, anambusu, inawezekana hajawahi kumbusu mtoto wake hata siku moja, lakini anachokitafuta pale ni nini?
Na kabisa. Sawa sawa. Ni
Hisia za watu, wamuone ana huruma, ni mtu wa kifamilia, ana mapenzi. Kwa hiyo watasema, ah, yule mwanasiasa mzuri, anajali watoto wadogo, anafahamu. Kwa hiyo maelezo haya ya watu yanaonyesha reputation ya yule mtu.
Sawa sawa.
Anawezekana akawa hayuko vile. Lakini sifa ya tatu ambayo ndio muhimu na nadhani ndio inagusa kipindi chetu ni character. Character ni sifa unayoifahamu wewe mwenyewe, uhalisia wako wewe.
Uhalisia wako sasa.
Rajabu Msami, mimi Shams Elmi ni nani? Nikifika chumbani kwangu, nikilala kitandani kwangu, nikikaa peke yangu, najifahamu. Hakuna mtu anaweza kunidanganya. Na character inatengenezwa na mtu mwenyewe, haitengenezwi na watu wa nje. Watu wanaweza kukusifia kutokana na reputation yako, Una huruma, una mapenzi kwa watoto, wanaweza kukusifia kutokana na personality yako, unatabasamu muda wote, una mtanashati, unavaa vizuri, unasalimiana na watu. Lakini mwisho wa siku wewe mwenyewe utakavyokuja kukaa nyumbani unajifahamu ulivyo. Hii ndio character na hii ndio haiba ambayo leo tunatakiwa tuizungumze katika kipindi hichi.
Kweli tuizungumze hapa katika kipindi.
Naam. Naam.
Umeelezea vizuri sana Sheikh Shams, character hiyo haiba.
Naam. Naam. Naam.
Umenikumbusha kuna mahali nilihudhuria semina ya ndoa, kuna mtu akawa anajaribu kufikirisha watu, akasema unatakiwa ujitathmini kwamba sababu uhalisia na ukweli wako wewe mwenyewe unaufahamu.
Ndio.
Kwa unatakiwa ujitathmini kama wewe ungekuwa binti wakati unakwenda kuposa, unatakiwa ujitathmini kama wewe ungekuwa yule binti, ungekubali kuolewa na mtu kama wewe?
Naam, naam, ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo sasa hapa ndio tunapata maana halisi ya haiba ambayo tunaizungumzia hapa.
Ni sahihi. Ni sahihi. Naam.
Tukisema haiba ya Muislamu, kwa hiyo ndio ule uhalisia wake yeye, mtu mmoja mmoja, uhalisia wako kama Muislamu.
Naam. Ni sahihi. Naam.
Sawa sawa. Hapo kabla hatujaenda mbali sana Sheikh Shams, kuna jambo nataka niliulize alafu tutaendelea na mazungumzo yetu kuhusiana na hii haiba ya Muislamu.
Naam.
Hii asili yake ikoje? Hii inajengwa, iko kwa asili kama ambavyo mtu anakuwa au inakuwaje?
Swali zuri sana Sheikh Rajab. Haiba ya Muislam au tuseme haiba ya mwanadamu, kabla tuseme haiba ya Muislamu.
Na
Mwanadamu ni kiumbe ambaye amekirimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu amemuumba, amemjalia nafsi, na akasema kwenye Quran, walaqad karramna bani Adam. Hakika tumemkirimu mwanadamu, hamalnahum fil barri wal bahri wafaddalnahum ala kathirin mimma khalaqna.
mwanadamu. Na
Tumembeba bara na baharini na tumemfadhilisha kuliko viumbe vyote tulivyoviumba. Mwenyezi Mungu anasema amemfadhilisha mwanadamu.
na
Kila mwanadamu amefadhilishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana heshima ndani ya nafsi yake.
na
Na Mwenyezi Mungu ameiweka ndani ya nafsi ya mwanadamu ubinadamu. Yani naposema ubinadamu maana zile hisia za kujitambua kwamba yeye ni binadamu na kutambua ubinadamu wa watu wengine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameijalia ndani ya nafsi ya mtu.
nafsi ya mtu
Ndio maana hata kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu anasema qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu yule atakayeitakasa nafsi yake.
mzakaha.
Waqad khaba man dassaha, na atakuwa amekula hasara yule atakayeikanyaga. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto anazaliwa katika dini ya maumbile.
Alayhi salam.
Mtoto yote, hajazungumziwa Muislamu hapa, mtoto yote anazaliwa katika dini ya maumbile. Fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisani, wazazi wake wawili ndio wanamfanya anakuwa mnasara, anakuwa mmajusi, anakuwa Myahudi, kwa maana sio kwa maana ya dini, kwa maana ya tabia za watu hawa. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa anazaliwa na dini ya kimaumbile ambayo Allah ameitia ndani ya nafsi yake, isipokuwa malezi na mazingira ndio yanambadilisha yule mtoto kumtoa katika ile hali. Sasa tukirudi katika Muislamu, tukiacha na binadamu wote kwa ujumla, tukirudi katika Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa duniani kwa ujumbe muhimu, naye mwenyewe ameuzungumzia.
Alayhi salam.
Amesema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Anayejua lugha ya Kiarabu anafahamu maana ya innama, maana ni kitu ambacho kinavua kazi zingine. Sasa sikutumwa isipokuwa kwa kazi hii hapa, hicho tu.
Yani ni hicho tu.
Kipi hicho? Kutimiza maadili yaliyokuwa mazuri, kumjenga mwanadamu, kumjenga Muislamu kuwa na haiba nzuri.
Na
Ndio maana ya maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
alayhi wasallam.
Kwa kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotumwa ni kuja kumjenga Muislamu kuwa na haiba nzuri. Hiyo ndo kazi ya msingi. Ibada zote zingine, kuswali, sijui na nini, zote ni nyenzo za kutufikisha katika hilo lengo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwalo.
Alayhi wasallam ametumwa.
Naam.
Hilo ndilo kubwa ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa.
Naam. Naam, naam.
Shekhe, wakati unazungumza hilo lengo kuu ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwalo, umejaribu kunifikirisha sana sana, kwa sababu nimetazama jamii ya Kiislamu, nimetazama Waislamu, Muislamu mmoja mmoja, yani kama sote kama Waislamu, kila mmoja kwa nafasi yake angesimama na hiki ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa, basi duniani ingekuwa sehemu salama, sehemu Yani subhanallah, sijui tusemeje, kwa sababu ukitazama hivyo sijui tusemeje.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Subhanallah. Naam. Inafaa kuishi.
Narudi katika lile swali langu la msingi la hii haiba inajengwa. Kwa maana hii tumepata jibu hapa kwamba haiba hii inajengwa.
Ndio.
Kuna namna ulisema katika kuna uwasili kama toka mtoto anavyozaliwa, alafu kuna kule kujengwa sasa kulingana na jamii.
Ndio.
So tumeanza kusema wazazi, lakini inajengwa kulingana na jamii inayomzunguka na mazingira yanayomzunguka kutokea hapo na kwenda.
Na. Mazingira. Na.
Haiba ya Muislamu anayejitambua.
Okay.
Haiba ya Muislamu anayejitambua hii inajengwaje?
Naam, swali zuri Sheikh Rajab. Na nirudi katika nukta ya msingi ambayo ulizungumza mwanzo, alafu nitakuja kwenye hilo swali.
Naam.
Leo hii tunapozungumza kwamba maadili yameporomoka, kuna mmomonyoko mkubwa sana katika maadili katika jamii yetu.
Naam.
Na kila mtu anazungumza kama vile yeye hahusiki, kama kuna watu fulani wamekazi
Kuna kundi fulani ambalo linajuka.
ndio linamomonyoa maadili. Yeye anajisahau, sawa?
Naam.
Lakini ukweli hiyo nukta uliyozungumza ni ya msingi. Kama kila Muislamu, kwa sababu tunazungumzia Waislamu sasa hivi, kama kila Muislamu angejua kazi aliyotumwa kwayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba yeye anahusika na lengo lake kuu, na akasimama katika hiyo haiba ambayo Mtume ameijenga, leo tusingekuwa tunazungumzia hicho kitu.
Naam. Wa alayhi wasallam.
Lakini kwa sababu hatuelewi hilo lengo na tunatafuta wachawi.
Naam.
Na hapa Imam Shafi alizungumza kitu, mabeti ya ushairi mazuri sana.
Naam.
Anasema nuibu zamanuna wal aibu fina. Sisi tunaitia aibu zama za Imam Shafi kwa kama sisi, lakini aibu iko kwetu sisi. Wa mali zamanina aibun siwana, yani hizi zama tulizonazo hazina aibu. Aibu ya zama tulizonazo ni sisi kuwa katika zama hizi. Wanahju dha zaman bighairi dhanbin, tunaikashifu zama bila dhambi aina yote. Wala unataka zamanu lahajana, lau zama zingepewa ulimi wa kuzungumza zingetukashifu sisi tunaishi katika zama hizi kwa matendo tunayoyafanya. Walaisa dhibu yaakulu lahma dhibin, mbwa mwitu hata siku moja hali nyama mbwa mwitu mwenzake. Wa yaakulu ba'duna ba'dhan ayana, lakini sisi tunakulana mchana kweupe kabisa. Maneno ya Imam Shafi ambaye aliyazungumza karne nyingi zilizopita
Naam.
yanatuzindua kwamba tunapokuwa tunazungumzia mmomonyoko wa maadili, tusizungumzie kama tuseme mmomonyoko wa maadili yetu sisi, tusijitoe.
Tusijitoe katika ile.
Na ili tuweze kuyarekebisha, ni kila mmoja miongoni mwetu sisi Waislamu ajitambue kwamba yeye ni Muislamu na ajue haiba ya Muislamu inamfanya awe vipi. Hapo atakuwa anatengeneza. Lakini tukiendelea kulalamika kwenye mimbar tu na kwenye mawaidha na kwenye nini, wakati sisi wenyewe hatubadiliki mmoja mmoja, Mwenyezi Mungu hawezi kututengeneza katika jamii.
Mmoja mmoja.
Na hiyo ni principle inafahamika katika Quran, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hata yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi yaliyomo kwa watu mpaka wabadilishe yaliyomo ndani ya nafsi zao.
Ya sawa.
Sasa tuje katika swala la msingi ambalo umeliuliza. Sahaba mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Wabisa ibn Ma'bad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wabisa alikuwa ni, katika zama sasa hivi tunasema kwamba ni thinker, yani ni mtu ambaye anakaa anafikiria sana. Siku moja amekaa hakupata kabisa usingizi, akawa anajiuliza, hivi nini nitajuaje wema kitu kizuri na nitajuaje kitu kibaya? Sio hivi vitu hivi, sio watu wa kawaida wanajiuliza vitu kama hivyo.
Kabisa.
Yani ni mtu ambaye ana fikra ya kina kabisa, unaona. Na akasema asubuhi nitakwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kweli alipotoka asubuhi kenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kafika akuta msikiti umejaa, maswahaba walikuwa wanawahi sana. Sasa atafikaje kule mbele? Akasimama mbali kabisa mlangoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia, alafu akatabasamu. Ile ikampa nguvu kwamba labda amenikaribisha labda. Kwa hiyo akaanza kuruka vichwa vya watu. Akaambia, bwana Wabisa umechelewa, unakwenda mbona unatukanyaga sana? Akafika mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Anasema nikakaa chini, magoti yangu yakagusana na magoti yake na mikono yangu ikamshika katika magoti yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Wabisa, iqtarib, karibu zaidi, yani kusogea zaidi. Akamwambia, umekuja kuuliza swali, ungependa nikujibu au utaendelea kuuliza? Wabisa akaona ni fursa, akamwambia Rasulullah, kama umejua nakuja kuuliza nini, basi nijibu.
Akamwambia, umekuja kuuliza kuhusiana na nini wema na ni nini makosa na madhambi. Akamwambia, sadaqta ya Rasulullah, ni kweli haya ndio mambo yalikuwa yakinisumbua mimi usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusanya vidole vyake vitatu hivi kama anampiga navyo Wabisa kwenye kifua. Akamwambia, ya Wabisa, istafti qalbak. Wabisa, iulize nafsi yako, iulize nafsi yako. Albir, mambo mema ni yale ambayo ukiyafanya, yani nafsi yako inafurahi na inakuwa mutmain, imetulizana. Wal ithm, na ubaya ambao unaulizia, ma haka fi sadrik, ni yale mambo ambayo yana ukakasi katika nafsi yako unapoyafanya. Wa khufita an yattali alayhi nnas, na ukaogopa kwamba watu wasijue yale ambayo umeyafanya. Wa in aftaka nnas waftau, hata kama watu watakupa fatwa za kuhalalisha, lakini uelewe fatwa iko katika nafsi yako. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akimjibu sahaba Wabisa ni miongoni mwa hadithi muhimu zinazojenga karakta, haiba ya Muislamu ambayo tunaizungumzia leo.
Sallallahu alaihi wasallam. Kabisa kabisa.
Jiulize nafsi yako. Yani usitafute fatwa kwa mashehe, kwa sababu tayari Allah alivyoiumba nafsi yako, nafsi ya mwanadamu, nafsi ya Muislamu inajua kitu kibaya, inajua kitu kizuri. Na kwa bahati nzuri hata kwa wanyama, Sheikh Rajab, hili jambo lipo.
Kabisa.
Mfano tunafuga sisi, tunaishi na paka majumbani. Saa ingine mnapokuwa mnakula chakula, ukachukua nyama ukamwekea paka, atakula pale pale. Lakini usipompa mathalan, ukatoka kidogo ukarudi, akapanda juu ya meza akachukua, ataila pale pale? Hawezi hata siku moja, lazima atakimbia kichochoroni kabisa,
Hawezi, lazima atakimbia. Akalie sehemu ambayo wewe huwezi kumuona.
huwezi kumuona. Hicho kitu kilichomfanya ni nini? Istafti, iulize nafsi yako. Kitu kinachoitwa dhamir, kitu ambacho kinaitwa conscious, labda kwa Kiingereza, kwa Kiswahili sijui kama dhamir, sawa. Wewe huna dhamira, huna dhamiri bana. Kile kitu ambacho kiko ndani ambacho Mwenyezi Mungu amekitengeneza kama alert system au security system ya kitu kibaya kinapokuwa kimefanyika, inatoa alarm fulani ambayo inakunyima raha, inakunyima usingizi, inakufanya uwaze, ufikirie kwa nini nimeamua kufanya kitu kama hichi. Hichi kitu kila mwanadamu amewekewa, na kwa Muislam sio tu amewekewa, kimekuwa stimulated, kimewashwa. Yani kimewashwa kutokana na mafunzo ya dini. Kwa hiyo anapofanya jambo lolote baya anakosa raha. Ili imrudishe kwa Mwenyezi Mungu aweze kutubia na asirudie tena kufanya. Sasa hichi kitu kinachoitwa dhamir ndicho kitu cha kwanza ambacho kinatengeneza haiba ya Muislamu. Na hichi kitu kipo kimaumbile, kinatakiwa kinyoshelezewe maji ili kikue, kistawi.
Kistawi.
Lakini kisiponyoshelezewa maji, kikakandamizwa, kikaminywa, mwisho wa siku kinakufa. Kunyoshezewa maji maana yake ni kupata mawaidha, kusikiliza maneno mazuri, kuhuishwa imani yako kwa Mwenyezi Mungu, kuhudhuria darsa, kwenda msikitini ile kuswali, kufunga, unanyosheleza dhamira yako. Lakini kukikanyaga maana yake ni kuachana na ibada zote na kutosikiliza dhamiri, unaikanyaga na unaiua. Kwa hiyo njia ya kwanza kabisa ya kuisha haiba zetu kama Waislamu ni kuziachia zituonye, zifanye kazi, na pale zinapotuonya tujaribu kurudia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tuzipe nafasi.
Tuzipe nafasi. Naam.
Sawa sawa. Sheikh, kadri mazungumzo yetu yanavyokwenda, binafsi nafunguka, yani kuna vitu mashallah na vigeni, na ni matarajio yangu makubwa pia kwa wanaotutazama na wanaotusikiliza, Allah atajalia hivyo wawe wanazidi kufunguka na kujifikirisha zaidi katika hivi ambavyo tunavizungumza.
Naam.
Na tunaendelea kukumbusha wewe unayetufuatilia kuwa tunazungumza kuhusiana na haiba ya Muislamu.
Naam.
Tunazungumza kuhusiana na haiba ya Muislamu. Shekhe, umetupa jambo zuri la kujijenga kwenye swala zima la haiba ya Kiislamu kama Muislamu.
Naam.
Lakini tukirudi katika jamii ambazo tunaishi, kuna msemo maarufu sana hata watu vijana mara nyingi wanaotumia, nifanyie Uislamu, nifanyie Uislamu kidogo. Yani kwa maana Uislamu ni dini ambayo sifa yake iko wazi. Yani kuna vitu ukivifanya unakaa Huu si katika Uislamu.
Ni sahihi, ni sahihi.
Lakini masikitiko yangu makubwa, narudi kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba tukiangalia kazi aliyotumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na uhalisia wa maisha ambayo Waislamu tunayo, uhalisia wa maisha ambayo Waislamu tunaishi, kwa sababu kwa mfano mdogo sana hatuna takwimu halisia, lakini tunaishi katika jamii hizi hizi. Hilo la kwanza ni eneo ambalo tunaweza tukajionea, lakini pia kwa eneo dogo pia la kitafiti, tunaweza tukafanya tafiti ndogo tu, tunaweza kuangalia matukio mengi yanaripotiwa, tunaona, tunasikia. Ukiangalia dini unapata kitu kinakuumiza kusikia tukio kama hili anaweza akalifanya Muislamu.
Naam.
Unadhani wapi tunateleza?
Naam. Ndugu Rajabu, hilo ni swala zito na gumu, na kama tutakuwa tumepata jawabu lake tutakuwa tumefikia nusu kulitatua hilo tatizo. Wapi
Ukweli mchungu.
wapi tunateleza?
Naam.
Ni kweli hali ya jamii yetu, ukiangalia matukio ambayo yanaripotiwa, unaweza usiamini kwamba unaishi katika zama gani.
Naam.
Na hii ni dalili kusema kweli ya sisi kama Waislamu kuwa na dhima na masuhulia makubwa kabisa ambayo tutakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, kwa sababu sisi ni umma bora, tumesifiwa na Mwenyezi Mungu, kuntum khaira ummatin.
Naam.
Taban waliosifiwa ni maswahaba, sisi tunajinasibisha nao kwa sababu tunaingia katika umma bora.
Tunaingia katika umo. Naam.
Na tulitakiwa sisi tuwe ni mfano kwa mataifa mengine kwa kuonyesha ubora wa dini yetu ya Kiislamu na umma wetu. Na nikitoa mfano wa kuonyesha jinsi gani ambavyo ile generation ya kwanza kabisa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifahamu message aliyokuja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaweza ukapata picha.
Wa alayhi wasallam. Wa alayhi wasallam. Naam.
Kisa cha Jaafar ibn Abi Talib, ndugu ya mtoto wa ami ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wa alayhi wasallam.
Tunafahamu baada ya mateso mengi kutokea katika mji wa Makka, Mtume aliamrisha baadhi ya masahaba zake wahame waende Ethiopia. Walikwenda Ethiopia na wakapokelewa na mfalme Najashi ambaye alikuwa ni mwadilifu.
Naam.
Lakini baadaye Makureishi walikwenda kwa ajili ya kumdanganya Najashi, kumuhonga ili wale warudishwe waje waendelee na mateso. Kwa walikwenda na zawadi, wakataka wawarejeshe wale, lakini kwa sababu alikuwa ni kiongozi mwadilifu, alitaka asikilize kadhia ile.
Ndio.
Akawaita Waislamu ambao wanaongozwa na Jaafar ibn Abi Talib, walikuwa kama 11 sijui 15 sijui idadi yao kamili, pamoja na mushirikina wa Maka ambao walikuja kuwachukua. Jaafar akatoa khutba ambayo mara nyingi tunaizungumza, tunaisoma labda kwenye maulidi zetu, lakini ukweli ni kwamba tunatakiwa tuzingatie, tuitafakari kwa kina.
Tuitafakari na tuiishi.
Naam, ni speech ambayo inaonyesha tumetoka wapi, wametoka wapi, wako wapi. Na ilikuwa ni kipindi cha miaka 5 tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam apewe utume, miaka 5 tu.
Wa alayhi wasallam.
Kazi iliyofanywa ya kubadilisha mitazamo na generation nzima ya watu wa Maka ambao walimkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika hali kwenda katika hali nyingine.
Wa alayhi wasallam.
Jaafar anatoa speech mbele ya mfalme, anasema ayuhal malik, ewe mfalme, kunna qauman ahlu jahiliya, sisi tulikuwa ni watu wa kijahili. Hilo neno jahilia lipigie mstari chini. Nini maana ya ujahilia? Manake lugha nyepesi sana, nasema ni zama za ushenzi yani. Lugha nyepesi sana ndio ujahilia. Tulikuwa ni watu katika zama za ushenzi, za ujahilia.
Naam.
Na'budu al-asnam, kwanza tunaabudu masanamu. Wa na'kulu al-maita, tunakula mizoga, yani unachokikuta wewe unakikula tu.
Unakula.
Wa na'ti al-fawahish, tunafanya zina. Zina ilikuwa ni kama maji ya kunywa kwetu. Wa naqta al-arham, tunakata undugu, hakuna huyu ni mtoto wa mjomba, mtoto wa hamna, tunakata undugu yani sisi yani undugu hauna nafasi katika maisha yetu. Wanusiul jiwar, lakini tulikuwa tuna ujirani mbaya sana, yani kila mtu na jirani yake hawaelewani. Wayaakulu alqawiyu minna adhaif, na mwenye nguvu miongoni mwetu anamla aliyekuwa dhaifu, kama ulimwengu wa samaki, yani hakuna sheria. Fakunna ala dhalik, tukawa katika hali kama hiyo. Sasa huu ni upande wa kabla ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wa kabla ya Rasulullah sasa.
Jaafar ameita ni zama za ujahilia, za ujinga, za ushenzi tutakavyoita. Lakini Jaafar akasema huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Watano.
Sawa, akaanza kuelezea sasa. Kwanza, fadaana ila Allahi wahdahu, akatulingania tumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Wa amarana bisidqil hadith, akatuamrisha kusema ukweli. Wa ada'il amana, na kutekeleza amana tunazoaminiwa. Wa silatir rahim, Akatuamrisha kuunganisha undugu. Wa husni aljiwar, akatuamrisha kuishi kwa wema na majirani zetu. Walkafa anil maharim, akatuamrisha tusivunje heshima za watu au tusivunje vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviharamisha. Wanahana anil fawahish, akatukataza maswala ya zina. Wa qauli zur, na ushahidi wa uongo. Wa akli mali yatim, akatuambia tusile mali ya yatima. Wa qadhfi almuhsanat, na kuwasingizia wanawake waliojitunza kwamba wamezini. Mambo 10 ametuamrisha, tukayafuata, tukatoka katika zama za ujahil za kiza, sasa tumekuwa watu wa aina hii. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ndio maana hawa watu wanataka kuturudisha Maka, tukarudi katika zama za ujahil. Hoja yetu ya msingi hapa haipo katika waliokuja watarudishwa warudishwi, lakini ipo katika speech ya Jaafar. Anaonyesha weusi na weupe, anatenganisha kati ya batil na haki, anaonyesha message aliyokuja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila Muislamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haiba ya Muislamu ndio hii iliyojengwa na Mtume kwa miaka 5. Hawa ndio Waislamu ambao sisi Waislamu leo tunatakiwa kuwa kama hawa. Sasa tujiulize, tunaunganisha undugu, wazuri kwa majirani zetu? Sasa kila mtu anayetusikiliza atajibu kwa upande wake.
Tunarudi katika msingi wa mazungumzo yetu, mtu mmoja mmoja.
Naam. Naam. Mtu mmoja mmoja jiulize, hizi sifa zipo? Kama hazipo, una tofauti gani wewe na waliokuwa wakiishi katika zama za ujahilia? Je, ni kutamka tu shahada? Kweli umetamka shahada, umekuwa Muislamu. Lakini haikuwa lengo la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwatamkisha watu shahada.
Alaihi wasallam.
Ilikuwa ni kubadilisha haiba zao, kubadilisha mtazamo yao, kukua kila mtu katika jamii ni sehemu ya kujenga jamii, sio sehemu ya kuvunja jamii. Sasa sisi Waislamu mmoja mmoja tungekuwa katika nafasi ya Jaafar, tungeweza kuzungumza vifua mbele hizi sifa kwamba tunazo. Leo ukiangalia ndugu Rajab, majirani hawakai vizuri shekhe.
No.
Wacha ndugu wanasaba, watu leo wametofautiana, wako mahakamani, wanataka kuuana kwa sababu ya mirathi, kwa sababu za nini, na bado wanajinasibisha kwamba wao ni Muislamu. Hizi sio haiba za Kiislamu. Haiba za Kiislamu ni hizi ambazo zimezungumzwa na Jaafar katika speech muhimu ambaye alizungumza mbele ya Najashi. Naam.
Yani Sheikh, nikijaribu kutafakari kwa hiyo speech ya Jafar, ukiangalia mambo aliyoyazungumza kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haipendezi kusema, lakini tuna jamii yetu kwa zama tulizonazo, naweza kusema tunaelekea huko, au kama tupo basi hatupo mbali sana, kwa sababu tuangalie kwa zama tulizonazo, tuangalie level ya zinaa, tuangalie level ya watu wanaoua udugu.
Naam. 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 Naam.
Yaani tukiangalia mazingira, ndio maana narudi pale pale kwamba kwa Muislamu mmoja mmoja, sisi kama Waislamu bado tuna kazi kubwa sana ya kujitafakari na tujitathmini kwanza mmoja.
Safari ndefu.
Ndio maana narudi pale pale, tuna kila sababu ya kujijenga kama Waislamu, kila mmoja mmoja katika hii hatua ya Haiba. Lakini nikirudi, kwa sababu sasa tunaangalia athari ya kukosekana hili kwa mtu mmoja mmoja, ndio tunakwenda kuliona katika upana wake katika jamii. Maadili. Na pengine hii shekhe, kuna eneo kidogo hapa nataka tuwekane sawa, labda ukituweka sawa inaweza ikawa pia ni miongoni mwa mambo yatakayofanya tujijenge zaidi. Pengine kuna vitu labda sisi kama Muislamu mmoja mmoja vinatuchanganya au haviko sawa kwa uelewa wetu au kwa mitazamo yetu na namna ambavyo tunavichukulia, kwa sababu kuna mambo matatu: kuna akida, kuna ibada na kuna maadili.
Naam.
Sasa labda kwa Muislamu mmoja mmoja, kila mtu mmoja mmoja, kuna namna ambavyo mtu anaweza akakipa uzito kimoja kuliko kingine, au akavilinganisha, au akakipa thamani, yani akavichanganya changanya, kwa sababu katika jamii zetu wapo Waislamu ambao ni wazuri katika ibada,
Naam. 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 Naam.
ni wazuri mashallah katika ibada kwa namna ambavyo wanaonekana na kwa namna ambavyo tunaweza kuwaona kwa kadri ya Allah anavyotujalia kuwaona. Lakini hiyo sasa ya usiku chumbani kwako Ukiwa kitandani, kuna yale ambayo unayafahamu ambayo sasa ndio wakati mwingine kwa bahati mbaya unakuta yamedhihirika, ndio yale tunabaki tumeshika mdomo.
Yeah.
Huyu anaweza akafanya hili, hili linaweza pengine ni zao la kuwa na mkanganyiko wa haya mambo matatu. Hebu Sheikh nikukaribishe tuweze kutumia platform hii ya Ncha Kali kuweza kunufaisha umma katika hili, katika hizi istilahi tatu.
Jazakumullahu khair. Naam. Naam, jazakumullahu khair. Hizo istilahi tatu ambazo wamezizungumza zimefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Au alayhi wasallam.
Tena bahati nzuri zimefundishwa na Jibril alayhi salam kwa Waislamu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Au alayhi wasallam.
Hadithi maarufu ambayo inaitwa hadithi Jibril.
Naam.
Anazungumzia ni Umar ibn al-Khattab. Anasema bainama nahnu julus, wakati tukiwa tumekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatutokezea mtu amevaa nguo nyeupe sana, nywele zake nyeusi sana, haonyeshi athari ya safari na hakuna miongoni mwetu anayemfahamu. Yaani umeona taarifu hii, definition. Mtu mgeni lakini sio msafiri, maana yake hakuja mchafu na vumbi vumbi wakati anasafiri na mangamia. Akaja moja kwa moja akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapiga magoti mpaka magoti yake akagusana na magoti ya Mtume, kama hadithi ya mwanzo ya Wabisa.
Wa alayhi wasallam.
Akamuuliza, akamwambia, ya Muhammad, ma huwa alislam? Hakumwambia, tukashangaa kwamba kwanza kamuita ya Muhammad, ataka kumuita Mtume, yani ma huwa alislam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alislam wa shahadatu an la ilaha illa Allah wa iqami salah wa itai zaka, akamtajia nguzo za Kiislamu. Kwa mtu aliyeuliza ni kama anataka kufahamu, lakini tukashangaa yule mtu anamwambia sadaqta, umesema kweli. Akamuuliza ma huwa al-iman? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtajia nguzo sita zote za imani. Akamuuliza ma huwa al-ihsan? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtajia nguzo ya ihsan. Kisha akamuuliza mambo ya kiyama na nini na vitu kama hivyo. Kisha akaondoka zake. Tukakaa, baada ya muda Mtume akaona kama kuna alama istifham katika nyuso zetu. Akasema, mnataka kumjua aliyokuja ni nani? Akasema, bala ya Rasulullah, tufahamishe. Kaambia, hadha Jibril ja yuallimukum dinukum, huyu ni Jibril amekuja kuwafundisheni dini yenu. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala mtume Jibril katika sura ya mwanadamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asimletee wahi au kitu kingine? Kuna hikma kubwa ndani yake. Ule ndio Uislamu.
Naam.
Uislamu una martaba tatu. Una hiyo aqida, itikadi, lakini una ibada, lakini una akhlaq ambaye ni ihsan. Na hizi daraja kila unavyopanda daraja moja na kupandisha kwenye nyingine. Ukishakuwa na aqida wewe ni ya Kiislam, خلاص wewe ni Muislam, umetamka shahada. Ina maana sasa unaingia katika daraja ya pili ya Uislamu ambaye ni kusimamisha nguzo tano za Uislamu.
Naam.
Umekuwa Muislamu. Lakini kilele cha Uislamu wa mtu ni ihsan. Ihsan wanachuoni wametafsiri kwa maana ya maadili, ndio hiyo tunaizungumzia haiba ya Muislamu. Kwa hiyo haiba ya Muislamu ndio kilele kinachomtambulisha huyu ni Muislamu. Sasa leo katika jamii tulionayo, swali lililouliza, kuna mtu mzuri sana wa ibada, na tuko wengi miongoni mwetu tuko hivyo, tunaswali swala tano, mashehe tunazungumza kama hivi kwenye vipindi na nini na vitu kama hivyo, lakini subhanallah, akhlaq zetu, maadili yetu yako mbali kabisa. Huyu utamweka katika daraja gani? Taban Uislamu wake una upungufu mkubwa, bado yuko kwenye daraja ya chini kabisa katika Uislamu wake, kwa sababu ameishia kwenye nyenzo za kumfikisha katika lengo kuu la kumjenga kama haiba ya Uislamu, kwa sababu swala imefaradhishwa si tu kwa sababu tuiname tuinuke, inama salata tanha anil fahshai wal munkar.
الفحشاء المنكر. نعم.
Swala imefaradhishwa ikuzuie fahsha ni zina na munkar ni mambo maovu. Na swali lakini bado unafanya zina, nafanya na mambo maovu, ni dalili kwamba swala yangu mbele ya Mwenyezi Mungu haina uzito, haina thamani, kwa sababu haijanibadilisha mimi, na ndio lengo kubwa la swala. Kwa hiyo sisi tunaofanya hivi tutakuwa tumeishia kwenye ibada zile ambazo ni rituals tu na nini za kuinama na kuinuka na nini. Tuseme kwamba tuingilie hukumu ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha kwamba athari yake ni ndogo, saum na vitu vinginevyo.
وعليه السلام.
Kwa hiyo mtu ambaye anafanya ibada lakini hana maadili, ibada zake mbele ya Mwenyezi Mungu hazina uzito wowote. Sheikh Rajab, hiyo ni kauli nzito kwa mtu kuisema, lakini mimi na ushahidi nayo.
صح.
Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, hadithi sahihi katika Bukhari na Muslim,
نعم.
inna fulana tusalli wa tasum wa ta'mal alkhairat. Kuna mwanamke fulani anaulizwa, anaswali, anafunga, anafanya khairi nyingi. Naam.
Walakinaha tuudhi jiranaha bilisaniha, lakini mwanamke huyu anamuudhi jirani yake kwa ulimi wake. Alitoa maneno mawili tu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hiya finnar, huyu ni mwanamke wa motoni.
Wa alayhi wasallam.
Tatizo liko wapi?
Subhanallah.
Sio katika ibada zake, anaswali, anafunga, anatoa sadaka, anafanya mambo ya kheri, lakini tatizo lipo kwamba hizi ibada zake hazijamtransform kimaadili na haiba yake, akaelewa kwamba hizi ibada anatakiwa amfanyie vizuri jirani yake, ndio lengo kubwa. Kwa hiyo amefeli kabla hajafikia katika lengo kubwa lile. Kwa ibada hizi hazijamsaidia. Sasa anayefanya ibada peke yake, lakini maadili yake kama unavyosema anayajua mwenyewe na ana uwezo wa kurekebisha, lakini hayarekebishi, kuna hatari kubwa sana ya kupata hii bishara mbaya ale Mtume aliyoitoa sallallahu alaihi wasallam kwamba ni atakuwa ni mtu wa motoni, hakitamsaidia.
Wa alayhi wasallam.
Ushahidi wa pili ni hadithi maarufu tunaisoma, inaitwa hadithi al-muflis, mtu aliyofilisiwa. Hadithi ndefu, sitaki kuizungumza yote, lakini ni mtu atakayekuja siku ya Kiyama ana mema yake aliyoyafanya, lakini upande wa pili amemtukana huyu, amemkashifu huyu, amemdhulumu huyu, amemsengenya huyu, amemuua huyu, amempiga huyu. Matokeo ibada zake zote zinafilisiwa, wanapewa wale watu ambao amewadhulumu. Kwa hiyo mwisho wa siku ukitaka kupima katika mizani kitu gani ni kizito zaidi, utakuta ni maadili yana uzito zaidi kuliko ibada tunazozifanya. Okay, tuje upande wa pili. Kuna mtu mzuri sana wa maadili, mkarimu, mwaminifu, kimpa mali yako anaifikisha, anasaidia watu, anatoa michango, anatoa kila kitu, lakini haswali hafungi. Sawa, ni sawa sawa nikija kwako kwa mtu yote nikamwambia bwana, nataka nikutoe jicho hili au jicho hili, chagua unataka jicho gani.
Jicho gani tu?
Huwezi kwa mtu mwenye akili atasema yote muhimu kwangu, siwezi kuambia hili yote yana thamani kwangu. Kwa hiyo hata swala la ibada na akhlaq huwezi kuchagua, ni lazima vyote viwili viende sambamba ili Uislamu wake ukamilike. Akida ni msingi wa mwanzo kabisa, lakini ibada zinatakiwa zitufikishe katika maadili yaliyokuwa mazuri. Ufahamu wengi wa sisi Waislamu sasa hivi umepotea kwa kutenganisha vitu hivi viwili. Unakuta mtu Muislamu mzuri, madhari yake ya Kiislamu, ndevu, nini, sunna, mavazi na hivi,
Ukimuone kwa muonekano tu.
muonekano mashallah, lakini hajawahi kutabasamu hata siku moja, Sheikh. Sawa eh?
Naam.
Sunna kubwa kabisa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiacha.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yeye amechukulia sunna ya mavazi, haia, kumuonekano wake. Sunna ndogo tu ya kutabasamu katika uso wa Muislamu mwenzako hana. Sasa kumsalimia hata asitikie salamu yako, Sheikh. Sawa, kutokana na mtazamo aliokuwa nao. Sasa unahisi ule ufahamu finyu ambao sio tu watu wa kawaida, mpaka hata wale waliosoma dini ambao wanaonekana kama viongozi wanao katika kutenganisha vitu hivi viwili.
Naam.
Kwa hiyo ni tatizo kubwa lipo katika jamii yetu, Sheikh Rajab.
Akida, ibada na maadili.
Ibada na ihsani na maadili. Naam.
Mimi umemgusia huyu mtu ambaye, kwa sababu wapo watu ambao na hii naiona sana kwenye jamii. Kuna watu katika utekelezaji wa haya tu. Yupo mtu ambaye ni mzuri kwenye maadili. Tutolea mfano mwanzo kwamba unaweza ukakuta mtu mashallah ni mzuri kwenye ibada, lakini maadili ni mabovu.
Sahihi.
Na unakuta mtu mwingine mashallah ni mzuri kwenye maadili, lakini hatekelezi ibada, hafanyi ibada. Na kuna misemo, yani mwingine unamkuta anasema kabisa, yani mimi ayana naweza kawa najifaharisha. Nimependa hapo mwisho umelink na nasema ili tuweze kuonyesha kwamba mfano wako wa macho mawili utilie msisitizo hapo Sheikh. Anajifaharisha kabisa kwamba bora mimi nafanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha, si swali. Lakini sio kuna watu wanaswali lakini wanafiki wakubwa, wanga tu, wanafanya hivi hivi hivi.
Wanafiki wakubwa.
Hebu kidogo mpe neno huyu kumweka akae sawa pia.
Kusema kweli hiyo ni Iblisi anampambia matendo yake, na tunajua Iblisi anafanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba anawapotosha Waislamu.
Naam.
Iblisi haendi kwa asiyekuwa Muislamu, na anampambia mtu amali zake anazozifanya. Sasa ili kuweza kumpotosha, anawapambia watu wengine ibada zao kwamba hizi ndio zitakazowasaidia na kwamba wewe ni mcha Mungu zaidi, uko karibu na Mungu zaidi kwa sababu unaswali na usiku na qiyamul lail kuliko huyu mwingine.
Naam.
Lakini vile vile anampambia huyu ambaye anasaidia mayatima, anawapa chakula, ana roho ya huruma, anawasaidia wanafunzi kusoma, ndugu zake wote ni msaada kwake, anatunza amana, anakwenda kumpambia kwamba haya unayoyafanya Sio, yani hai ni pepo, umekwenda pepo moja kwa moja. Yani huna haja tena ya kuswali, kufunga, sio na nini vitu vingine, wewe umeshafikia katika lengo. Iblisi anamghurisha katika nafsi yake.
Naam.
Sasa Muislamu anayejitambua hawezi kukubali kwamba aishie katika haya matendo ambayo anaita maadili mazuri bila kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wataala.
Na imedhihiri kwamba akipatwa na mtihani mdogo anafeli. Karakta ya mtu, Sheikh Rajab, katika wote nilozungumzia, wenye kuswali, wenye ibada na nini, inapimwa na baadhi ya vitu. Cha kwanza inapimwa kutokana na hasira tu. Mtu ameudhiwa kupita kiasi, namna gani anazuia hasira zake.
Namna gani anaweza ka
Umeona, hii inampima karakta ya mtu. Huyu mtu ambaye tunamuona kwamba ana tabia nzuri na mkarimu na ameona kwamba ibada sio muhimu, akipitiwa na jambo la kumuudhi, unaweza kusema sio yule unayemfahamu. Kwa hiyo unahisi kwamba anabadilika kwa sababu kuna kitu kimekosekana katika msingi wake. Ameacha ibada za Mwenyezi Mungu ambazo zinamuelekeza katika subra, uvumilivu. Kwa hiyo anaweza kuwa na tabia nzuri katika maeneo fulani, lakini anaweza akabadilika ghafla na zikawa tabia mbaya kwa sababu hana msingi imara wa kimaadili. Kwa hiyo tunaweza tukamwambia sisi ni kwamba anatembea na jicho moja ambalo halitamfikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amali zake zote anazozifanya hizi ambazo zinaonekana ni nzuri zitakuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupiliwa mbali. Na ushahidi wa hadithi upo katika watu wa mwanzo kuhukumiwa siku ya Kiyama, watu wa mwanzo kabisa ni watu ambao wataletwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sema watu wa mwanzo kuhukumiwa, Sheikh Rajab, nafikiri labda wale walawiti hivi na hivi, lakini sio hao. Ni watu dhahiri tunaona ni watu wazuri tu. Mtu wa kwanza ataletwa, ataambia tuelezee neema zako, neema tumekupa neema nyingi, umezifanyia nini? Sasa Mwenyezi Mungu, unajua nilichokifanya mimi. Mimi ni mmoja katika wanachuoni wakubwa, sikuacha sehemu isipokuwa nimefundisha, nimetoa wanafunzi wengi, nimehudhuria hivi, nimehudhuria hivi.
Naam.
Akimaliza Mwenyezi Mungu anamwambia kadhabta, amesema uongo. Labda ni upande wa maadili mazuri, lakini amesema uongo kwa sababu ndani ya nafsi yake alikuwa anataka asifiwe tu alichokuwa akikifanya. Tatupa katika moto wa jahannam. Na wa pili atakuja, alikuwa akitoa sana fedha, ataambiwa umesema uongo, ulikuwa unatoa pesa uonekane unatoa sana. Watatu atakuja, mimi nimepigana jihadi, ataambiwa unatakiwa uonekane shujaa.
Watu wakuona.
Kwa wewe ndugu yangu ambaye unatosheka na maadili yako tu na kuacha ibada nyingine, utakuja kuambiwa kadhabta, umesema uongo. Maadili yote hayana maana yote, kwa sababu ulifanya ili uonekane wewe ni mkarimu na una tabia nzuri na ulisemwa sana, lakini kwa sababu hukuwa na akida sahihi ya Kiislamu, makosa amali zako zote zinapromoshwa.
Shekhe, kuna mfano mzuri umeutoa hapo, na nadhani pengine kwa kutumia mifano hii umma mpana unaotutazama na kutusikiliza unaweza ukafaidika zaidi. Umetolea mfano wa kipimo cha mtu mwenye maadili mema, kipimo cha mtu ambaye ana haiba ya Uislamu, yani namna gani anaweza akazuia hasira zake. Huu ni mfano na umeelezea tangu tulipoanza mazungumzo yetu, umeelezea vitu vingi nyuma huko, lakini labda twende sasa tuangalie kwa faida anayetazama ili kuweza kujua shakhsia ya Muislamu, haiba ya Muislamu inatakiwa iweje, labda kwa msaada wa mifano miwili mitatu.
Naam. Shakhsia ya Muislam inatakiwa iwe ni shakhsia ambaye haitofautiani na binadamu mwingine. Watu sijui wakatuelewa vibaya kwamba tunamzungumzia malaika ambaye hakosei, sawa?
Kabisa. Naam.
La hasha. Tunamzungumzia Muislam kama binadamu ambaye anafanya madhambi, anakosea, lakini akirudi usiku nyumbani dhamira yake inamsuta na haiui ile dhamira, anafikiria atairekebisha vipi, anaifanyia kazi.
Anaifanyia kazi.
Na ndio maana tukasema katika dhamira kuna aina tatu za watu. Kuna watu ambao dhamira zao ziko hai, ndio tunataka na sisi wote Mwenyezi Mungu atujalie ziwe hai.
Amin.
Kuna watu ambao wamekodisha na kuziuza dhamira zao, na kuna watu ambao wameziua dhamira zao. Yule ambaye anarudi nyumbani Muislamu akatafakari yote aliyoyafanya kazini, kwenye shughuli, kwenye biashara, kwenye nini, kwenye muamala, na akagundua kuna mambo ameyafanya na akayarekebisha, huyu dhamira yake iko hai. Ni binadamu amekosea, lakini yupo katika kubadilisha kila siku na kujirekebisha na kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kusahihisha makosa aliyowafanyia wenzake. Tutoe mfano mmoja, mfano wa au miwili.
Nu'man ibn Bashir ni mmoja katika maswahaba.
Naam.
Baba yake alikuwa na wake zaidi ya mmoja, wengine aliwaacha, lakini alikuwa na watoto vile vile. Akabaki na mke mmoja ambaye ni mama yake Nu'man. Baba akampa Nu'man zawadi nzuri sana ya mali. Akamwambia, nakupa mtoto wangu. Ile mtoto anakacha anampa mama yake yuko. Mama akasema, hebu subiri kwanza. Kwani unampa mtoto wako zawadi? Akasema, mtoto wangu unamzawadia? Akasema, hapana. Tukamuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini mimi naona nafsi yangu haiko sawa? Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaambia, ya Rasulullah, nilikuwa nimempa mtoto wangu zawadi, mke wangu amenizuia, akasema tuje tukuulize. Yule mama akaulizwa, akasema ni kweli, kwa sababu huyo ana watoto wengine kwa wake wengine.
Na huyu ndio mama yake na ndio mama yuko kwenye ndoa.
Ndio mama yuko kwenye ndoa. Hilo darasa la kwenda kwa wake zetu na mama zetu ambao wanawalaghai waume zao, wawasaidie watoto wao na wawasahau watoto wa wenzao.
Kabisa kabisa. Watoto wao zaidi wavute. Naam.
Huyu dhamira yake iko hai kwamba hichi kinachofanyika hakiko sawa. Nafsi yangu kama
Regardless kinafanyika kwa nani. Maanake ingetosha kuona sawa kwa sababu kuna kinafanyika kabisa.
ndio kwa mtoto wake, halafu mimi niko kwenye ndoa, mimi ndo nashughulika na nini, na baba anataka kumridhisha mke wake.
Naam. Naam.
Wanaume tuna madhaifu yetu.
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia kile kisa akasema, naomba usinishuhudishe katika dhulma. Kwanza akamuuliza, umewapa watoto wako kama ulivyompa mtoto wako huyu? Akasema hapana. Sasa basi usinishuhudishe katika dhulma, ondokeni hapa. Aliyofanikiwa alikuwa ni mama. Aliweza kumuongoza mume wake katika matendo, maadili yaliyokuwa mazuri. Kwa sababu ya nini? Dhamira yake ilikuwa hai, ilimuonya na akaona afanye kile kitu.
Dhamira yake.
Sasa hii ni dhamira hai ambaye mimi na wewe na wasikilizaji wetu tunapenda tuwe nayo, pamoja na ubinadamu tulionao, lakini tuwe tunafikiria na kuona tulipokosea tunaparekebisha. Mfano wa pili ni wa mwanamke aliozini. Kazini wako wawili tu na Mwenyezi Mungu ndo aliona, watatu tuseme, shahidi wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Lakini alikuwa anashindwa kulala yule mwanamke, mpaka akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, tahirni, nitaharishe mimi nimezini. Mtume akamfukuza mara ya kwanza, akaenda mara ya pili, akamwambia unajua maana ya zina wewe? Akamwambia na ujauzito mimi wa zina. Kweli ana ujauzito? Akamwambia basi nenda mpaka ujifungue. Mtume anampa chance za kutubu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa nini anarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Dhamir, kama nimefanya kosa kubwa, inamsukuma kwamba mimi siwezi kusamehewa mpaka ni adhabu ya Mwenyezi Mungu initulie.
Dhamira yake inamsukuma.
Kaenda mpaka akajifungua, mpaka mtoto anaanza kula chakula, mpaka Mtume akamwambia basi muadhibuni. Na alipoadhibiwa maswahaba wajaribu kumlaani, kuna baadhi ya maswahaba, Mtume akawazuia akamwambia, hakika tauba aliyotubia huyu mwanamke kama ingegaiwa nyinyi wote nyinyi ingewatosheleza kwa tauba aliyoifanya. Kilichomfanya yule mwanamke afike daraja ile ni dhamira iko hai.
Dhamira.
Hatusemi kwamba watu wawe hivyo waende kwa viongozi tumefanya hivi, la. Lakini wewe hebu mlilie Mwenyezi Mungu peke yako usiku, ikusukume kutubu kwa Mwenyezi Mungu kwa makosa uliyofanya na kuahidi kutoyarudia.
Dhamira yako ikusukume.
Hiyo ni dhamira iko hai. Dhamira zilizokodishwa na ziko nyingi sana. Ni hawa watu tunaoita wapiga debe, msemo wa sasa hivi wanaita chawa, sijui mtu anakuwa na chawa wake, yani yeye anakusifia tu wewe anakusifia tu,
Naam. Chochote wewe uko sawa.
maadamu kuna maslahi kwako, yuko tayari kutoka kwenye vyombo vya habari akaelezea mazuri yako, akaelezea nini, akakupamba.
Akakupamba.
Ndani ya nafsi yake anajua ili kitu ovu kama hili halipo, jizi kubwa, nafiki, zinifu, lakini ndo kazi zetu hizi. Sawa, anakutetea na hivi na anaweza kuzungumza vizuri, anakodishwa, analipo hela nyingi. Mtu ambaye ameuza dhamira yake kwa ajili ya maslahi madogo ya kidunia. Hii ni aina ya pili ya watu ambao kusema kweli kwenye jamii wako wengi sana,
Hizi ndizo zilizokodishwa.
zimekodishwa. Sasa iliyouawa, na hiyo ndo mbaya zaidi, ni ile ambayo unaikandamiza kila inapokuonya, unaikanyaga, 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 mwisho wa siku inakuwa haitoki tena. Ni yule ambaye unafanya madhambi halafu unajifaharisha kwamba mimi nimemuonyesha mimi ni nani, sawa, na unawaelezea watu madhambi uliyoyafanya bila hisia yoyote ya wewe uelewe kwamba upo katika hali mbaya, kwa sababu hakuna kitu kinachokuzindua. Umefika katika stage ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha lam tastahi fasna bima shit, kama hutaona aibu fanya utakavyo.
Sawa.
Kwa maana nyingine, wewe huna tofauti na mnyama. Hii ni dhamira iliyokufa. Sisi katika kipindi hichi tunajihusia nafsi zetu na kuhusia watazamaji wetu na wasikilizaji wetu, tuwe na zile dhamira zilizokuwa hai ambazo zinatukumbusha, tunakumbushika.
No.
Sisi binadamu tunakosea, tunamrudia Mwenyezi Mungu kutubu, Tunawakosea ndugu zetu, tunawaomba radhi na kujirekebisha katika yale tunayofanya. Naam.
Sawa sawa. Sheikh Shams, kwanza ni kushukuru sana kwa sababu naendelea kukiri ya kuwa kadri tunavyoendelea na mazungumzo yetu hapa, binafsi mimi mwenyewe nafaidika sana, na ndicho ambacho ninakitegemea kwa watazamaji wetu walio wengi kuwa na watakuwa wanaendelea kufaidika namna ambavyo sisi tunafaidika hapa. Tunaelekea ukingoni mwa mazungumzo yetu. Tunaelekea ukingoni mwa mazungumzo yetu, mazungumzo mazuri kabisa ambayo binafsi natamani tungeendelea, lakini muda unatubana. Tumezungumza mengi sana kuhusiana na haiba ya Muislamu. Kuna Muislamu ambaye najua umezungumza kwa mifano, naendelea kusisitiza hili kwa faida ya yeyote anayetutazama, yeyote anayetusikiliza, na pengine kuna mwingine ndiye ameanza kutusikiliza hivi wakati tuko mwishoni mwishoni. Labda kwa faida, mtu anataka ajitathmini, kwa sababu kwenye kujitambua hapa kwenye kujitambua, kwa sababu lazima lengo la haya mazungumzo yetu ni yeyote anayetufuatilia aweze kujenga haiba ya Muislamu anayejitambua.
Naam.
Na katika hili lazima mtu aanze kujitafakari. Labda kwa uchache, ni viashiria gani mtu anaweza akajipima au akiviona akajihisi yuko katika haiba ya Uislamu au yuko katika, yeye ni Muislamu anayejitambua?
Naam. Naam. Ni swali zuri na gumu. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'an, bali al-insana ala nafsihi basira, bali mwanadamu anaitambua nafsi yake, walau alqa maadhira, hata kama ataleta justification, yani kuhalalisha yale aliyoyafanya, lakini bado atajua kwamba anahalalisha tu.
Naam. Naam. Ule ule msingi wa mwanzo wa kwamba uhalisia upo ndani ya nafsi yake.
Naam, upo ndani ya nafsi yake. Hichi ni kigezo muhimu sana kwa mtu kuwa mkweli na nafsi yake. Kwa hatua ya mwanzo ni sisi tuwe wa kweli na nafsi zetu.
Yaani ishara kubwa ni mtu tu ajiangalie.
Naam.
Uhalisia wangu na ujua, ukweli wangu na ujua
Naam. Naam. Hiyo ni mlango wa kwanza kabisa wa kuanzia. Sisi wote wengine hatuwezi kujua. Mimi Shekhe siwezi kujua roho katika nafsi yako. Wewe huwezi kujua, na Mwenyezi Mungu amejalia siri ndani ya nafsi zetu, hatujuani.
kabisa.
Na lau mwanadamu Mwenyezi Mungu angejalia vifua viwe kama transparent tunaonana, watu wengi wasingekaa pamoja Shekhe.
Kabisa kabisa, tungetafutana.
Kwa sababu watu tungetafuta, yani watu wamebeana vitu vizito, lakini Mwenyezi Mungu kwa hikma zake amefanya hivyo.
Naam,
Amekupa fatwa ya nafsi yako ubaki nayo mwenyewe katika mambo ambayo yako mbele yako. Kwa hatua ya mwanzo kabisa ya kujitambua wewe ni mtu aina gani, jiulize nafsi yako kwamba mimi ni mtu wa aina gani, na kitakachokusukuma kukataa kile ambacho nafsi yako inakikataa, basi pale unadhihirisha Uislamu wako.
nafsi yako.
Lakini ukikandamiza dhamira yako, ina maana kwamba tayari unaiua, na mwisho wa siku utakuwa huwezi tena kuamka kutoka katika ile hali.
Sheikh Shamsi, shukran sana. Mwisho kabisa, miongoni mwa mambo ambayo nilizungumza yana binafsi yananikosesha raha ni ile mifano ya kusema kuna mambo yanafanywa unasema hili yamefanya Muislamu, lakini mashallah kwa upande wa pili yapo pia mazuri ambayo yanafanywa na unasema huu ndio Uislamu.
Naam. Naam. Naam.
Na mashallah sasa hivi hata ukiangalia katika nchi nyingi za magharibi wapo wengi wamesilimu, wameufuata Uislamu kwa sababu ya athari ya mema yanayofanywa na Waislamu.
Naam. Naam.
Tumezungumza hapa kuhusiana na haiba ya Uislamu. Mwishoni kabisa tukiwa tunahitimisha kipindi, nikukaribishe Sheikh Shams uweze kuwa nasi Waislamu wanaokutazama kuhusiana na mambo, maadili, kuishi Uislamu.
Naam. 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 Naam.
Karibu sana.
Jazakumullahu khair. Ni usie nafsi yangu na nafsi za watazamaji na wasikilizaji wote ambao wanatazama, hususan Waislamu, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, ametukirimu kwa neema hii kubwa sana ya Uislamu.
Naam.
Na hakuna neema kubwa zaidi ya Uislamu, Sheikh.
Sadaqta. Kabisa, alhamdulillah.
Yani kila ukifikiria hakuna neema. Ni wangapi ambao leo watu wanaabudu milima, wanaabudu wanyama, wanaabudu nini, wanafanya ibada ambazo utashangaa kama mwanadamu mwenye akili anaweza kuzifanya.
Kabisa. Naam.
Halafu kwa nini Mwenyezi Mungu akutoe wewe kutoka huko akujalie kuwa uko katika dini ya kuwa Muislamu?
Muislam.
Tukishaelewa fadhila ya sisi kuwa Waislamu na neema ya Mwenyezi Mungu kutuneemesha kuwa Waislamu, tutajua kwamba tuna umuhimu mkubwa wa kuishi Uislamu katika maisha yetu.
Naam.
Kwa Kwa hiyo kuishi Uislamu katika maisha yetu ni maadili, kuwa na maadili mazuri, na chanzo kikubwa cha maadili mazuri ni haiba ile ya Muislamu na dhamira yake ambayo ndio inamuelekeza. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa Waislamu, kuwa wakweli na nafsi zetu, kuzinyosheleza dhamira zetu na mafundisho sahihi ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama mifano tulioitoa na kusoma Uislamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa uko vipi, kuishi Kiislamu katika maisha ya kila siku. Hili ndio jambo la msingi sana. Hatuwezi kuishi kama malaika, lakini Allah anatuambia fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kadri mnavyoweza. Tuwe mifano mizuri kama ulivyozungumza katika jamii kwamba huu ndio Uislamu. Tuwe mfano wa mwisho. Kijana mmoja sijui ilikuwa ni Nigeria, lakini ilijitokezea Zanzibar vile vile. Aliokota fedha takriban kama dola 25,000 30,000, sikumbuki ni kiasi gani.
Naam. Naam.
Akatangaza kwenye mitandao kwamba bwana kuna mtu na hivi na hivi, kuna hivi ana amana yake. Matokeo yake alishambuliwa sana kwa matusi mengi sana kwamba utakufa maskini, dereva bodaboda, mjinga, mpumbavu, Mungu amekuletea mpaka mikononi mwako. Yule kijana alikuwa na dhamira iko hai kwamba si sio haki yangu, sio mali yangu.
Si mali yangu.
Na ilijitokezea Zanzibar, kuna mtu mmoja akatangaza na hivyo akatukanwa sana.
Naam. Sawa.
Hii ni mifano ambayo inaonyesha kwamba kuna watu dhamira zao ziko hai mpaka sasa hivi, kwamba mimi siko kwa ajili ya kutafuta mali, hii sio ya kwangu, nilichopewa na Mwenyezi Mungu ni halali yangu, hiki sio ya kwangu, ni haki ya mtu.
Kabisa.
Inawezekana amedhurika, amekopa, amefanya nini, kwa nini nichukue nijihalalishie mimi? Dhamira hizi ziko hai. Tunahitaji Waislamu tuwashe mshumaa wa dhamira katika nafsi zetu, tuzihuishe dhamira zetu katika vitu vidogo vidogo sana ambavyo tunaanza navyo. Hatimaye dhamira inakuwa kubwa, inakuja kucontrol haiba yako yote kiasi cha kwamba huwezi kufanya kitu kibaya isipokuwa utakikataa, na kitu kizuri nafsi yako itakifurahia. Kwa hizi nasaha ambazo mimi nainasihi nafsi yangu na kunasihi ndugu yangu Rajab na ndugu zetu ambao wanatusikiliza na kututazama kwamba tuwe wa kweli na nafsi zetu, tuzihuishe dhamira zetu na kuzinyoshelezea kwa mafundisho sahihi ya dini yetu tukufu ya Uislamu.
Naam.
Naam.
Shukran sana Sheikh Shams Elmi, shukran sana, Allah kulipe kila la kheri.
Jazakumullahu khair. Amin, amin ya Rabbi.
Mimi binafsi nimenufaika sana na mazungumzo yetu na ndio matarajio yangu kwa yeyote aliyetusikiliza na kututazama pia.
Alhamdulillah.
Allah ajalie mazungumzo haya yawe ni chachu ya kubadilisha haiba yake.
Amin ya Rabbi. Amin.
Baada ya kusema hayo, ni kushukuru sana wewe ambaye ulikuwa ukitufuatilia tangu tumeanza katika Ncha Kali ya leo. Nilikuwa naye Sheikh wetu Sheikh Shams Elmi, mimi ndugu yako Rajab Msami. Nikushukuru sana, kwambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.